Ndani ya dakika 15 za kwanza Young Africans na Silver Strikers walikuwa wanacheza kama timu ambazo zinawezana, timu ambazo zina uwezo unaokaribiana, lakini baadaye game ikaanza kubadilika, ikawa inaweza kwenda upande mmoja inarudi upande mwingine. Lakini ndani ya dakika 15 za kwanza Young Africans walionyesha uwezo na Silver Strikers pia walionyesha uwezo, uwezo wa kupambana kwenye 1v1, uwezo wa kupambana kwenye matukio ya mmoja dhidi ya mmoja. Lakini tulianza kuona move nyingi zikianza kutokea kwenye eneo la Silver Strikers kwenda kwenye eneo la Young Africans. Kwa kiasi fulani, baada ya dakika 15 za kwanza, Silver Strikers wakaanza kuonyesha uwezo wao binafsi, wakaanza kufanya vitu vizuri, wakaanza kupiga passes kuanzia kwenye eneo la katikati kwenda eneo la kushambulia la Young Africans. Wakaanza kuonyesha uwezo mkubwa dhidi ya Young Africans. Pale tofauti kwenye game ikaanza kuonekana. Young Africans wakaanza kurudi chini, Silver Strikers wakaanza kufanya vitu ambavyo vinaanza kuitishia game ya Young Africans. Young Africans wakapata faulu nzuri nje ya box, faulu ambayo hawakuweza kuitumia vile ambavyo ilitakiwa kutumika, faulu ambayo ilipigwa na Pacome Zouzoua, lakini akamtupia kipa, kipa ambaye ni MVP wa ligi kuu ya Malawi ndani ya msimu uliopita, kipa ambaye ni MVP, kipa MVP akaichukua ile faulu na story ya faulu ikawa imeishia hapo. Kitu cha muhimu, Yanga wakashindwa kutumia nafasi. Muda mfupi baadaye Young Africans wakajikuta ndani ya pressure kubwa sana. Ndani ya dakika 27, 25 Young Africans wakajikuta wameingia kwenye pressure, wakapigwa pressure na Silver Strikers, pressure ambayo Yanga waliweza kuiabsorb na Silver Strikers wakaweza kupata goli. Lakini baadaye tukaanza kuona Young Africans ambayo imeanza kulazimisha kupita pembeni. Young Africans ambayo ikawa imebadilisha mkakati wake, ikawa haipiti tena katikati ya uwanja, wakawa wanalazimisha kupita pembeni. Zilipigwa sana pasi pembeni ya uwanja. Max Nzengeli pamoja na Mo Doumbia wakijaribu kutengeneza nafasi channels pembeni ya uwanja, wakijaribu kuifungua ngome ya Silver Strikers, wakijaribu kupiga pasi za pembeni, penetration passes kwenda pembeni mwa uwanja, then kuzirudisha ndani, wakipitia pia kwa kutumia fullbacks wao Israel Mwenda pamoja na Chadrack Boka Isaka, wakijaribu kutengeneza nafasi kutoka pembeni mwa uwanja. Lakini kuna muda Andy Boyeli alipata nafasi, yeye pamoja na Pacome Zouzoua wakachanganyana kwenda ku attempt ndani ya eneo la box, ndani ya 18, ndani ya hadi 18 za box, wakashindwa nani anaenda kupiga shuti, wakalazimika kugongana wao kwa wao na mali ikapotea. Ilikuwa ni nafasi nzuri ya Young Africans kwenda kuandika bao au at least kwenda kuandika shuti ambalo linaeleweka mbele ya lango la Silver Strikers, lakini hawakuweza kufanya hivyo. Baadaye Andy Boyeli akapata nafasi nzuri, nafasi ambayo to me ilikuwa ni 50-50. Ilikuwa ni nafasi ya goli lakini sio nafasi ya goli pia. So ilikuwa ni chance ambayo Andy Boyeli angeweza kupata nafasi ya kupiga, angepiga vizuri, lakini shuti alilopiga Andy Boyeli alikuweza kuwa na matunda yote ndani ya kwenye mechi ile ambayo Young Africans ya kuweza kuwapa matunda ya uongozi Young Africans. Andy Boyeli akapoteza nafasi, ilikuwa ni nafasi adhimu sana kwa Young Africans kwenda kufanya kitu. Of course kuna watu ambao wana claim kwamba kama ungekuwa kuna VAR kwenye ile nafasi basi Young Africans wangekuwa wamepata penalty. Yeah, unaweza ukaelewa kwa sababu kulikuwa kuna contact kidogo upande kwenye mguu wa kushoto, lakini kwenye mguu wa kulia ambao Andy Boyeli alikuwa anaenda kuutumia kupiga mpira hakuwa na contact. Inawezekana influence ya mguu wa kushoto wa yule beki ulimfanya Andy Boyeli akaenda kujikuta ameshindwa kupiga ule mpira vizuri, akapiga shuti ambalo kwa kawaida hakuna striker anaweza akapenda kupiga shuti kama lile, hasa hasa akiwa ndani ya 18. Muda mfupi baadaye Young Africans wakapata goli ambalo liliitwa kuwa ni goli la offside. Bonge moja la goli lilichezwa pasi nzuri kutokea pembeni upande wa kushoto mwa uwanja, upande wa kushoto mwa Young Africans. Chadrack Boka Isaka akiwa kwenye movement akakamatwa kwenye mtego wa kuotea na kuwanyima Young Africans uwezekano wa kuandika goli la kuongoza. Lakini Young Africans tayari walikuwa wamekwisha kuandika goli ambalo pengine lingeweza kubadilisha uelekeo mzima wa mchezo. So Young Africans wanashindwa kupata nafasi ya kupata goli la kuongoza ambapo ingeweza kuwasaidia. Of course goli lilifunga Pacome, lakini goli ambalo lilikuwa turned over na kwamba ilikuwa ni offside na game on. Fast forward, baada ya dakika ya 70, dakika mara tatu mfululizo, kuanzia dakika ya 70 mpaka dakika ya 76, Young Africans wamefanya makosa matatu ya ulinzi. Makosa matatu ya kiulinzi Young Africans waliyafanya ndani ya dakika 8 ndani ya dakika 6, kuanzia dakika ya 70 mpaka dakika ya 76. Young Africans walifanya kosa la kwanza la defense, wakafanya kosa la pili la defense, na kosa la tatu la defense ambalo lilifanya dakika ya 76 likaenda likawadhibu Young Africans. Young Africans walienda kushambulia, move ikaisha, kipa wao akachukua mpira, hesabu pasi, pasi ya kwanza, pasi ya pili, pasi ya tatu, pasi ya nne, Silver Strikers wanaandika goli. Yanga wameshindwa kuzuia move kutoka kwenye goli la Silver Strikers mpaka Silver Strikers wampata goli. Zimpigwa pasi 4, Young Africans wakashindwa kuzuia goli, wakashindwa kufanya defensive strategy yoyote, hakuwa na defensive plan nzuri ya kuzuia goli. Silver Strikers wanapata goli, goli ambalo Young Africans hawajagusa mpira toka Silver Strikers wametoka kwenye goli lao mpaka Silver Strikers wamefika kwenye goli la Yanga na kuweza kufunga goli. That is very bad.
Huwezi, yani timu kama Young Africans sio timu ya kushindwa kugusa mpira kuanzia golini kwa mpinzani mpaka wanakuja kufungwa. That's not Young Africans. Hii sio Young Africans ambayo tunaijua. Young Africans wameshindwa kugusa mpira umetoka kwa kipa mpaka wamekuja kufungwa. Pasi nne, pasi nne, pasi nne Young Africans wamefungwa. Hii ni hatari sana kwa Young Africans. Zikafanyika sabu, Prince Dube, Celestine Ecua, lakini hizi sabu zilizofanyika kuna watu wanaamini kwamba hizi sabu ndo zimeenda kubadilisha game, zikafanya game ikawa ya ajabu kabisa. Young Africans wako nyuma, sabu zimefanyika, lakini kwa kiasi kikubwa sabu zilizofanyika hazikuweza kuwalipa wananchi. Sabu zimefanyika lakini hazijaweza kuleta matunda ambayo yalitegemewa. Sabu hazijaweza kuleta matunda, sabu hazijaweza kurudisha goli. Celestine Ecua ana kasi mno, anakimbia kweli, anakimbia kwenye channels, lakini amekimbia, amefika mpaka juu, lakini hakuna hata mchezaji mmoja aliyekuwa naye. Inawezekana wachezaji wenzake hawakuwa naye kwenye ukurasa mmoja kwamba tunafanya movement ya haraka kutokea eneo la chini. Celestine Ecua amekimbia na mpira mpaka mabeki wameuchukua kwenye zoni ya mwisho kabisa ya kwenda kushambulia Young Africans. Inawezekana kweli kuna namna international break imewakosta Young Africans au imewatengenezea kitu, lakini kiuhalisia sidhani kama wanaweza wakalaumu international break. Of course timu imefanya mazoezi muda wote huu, wameongezewa na tactician mwingine, lakini bado Young Africans haijaweza kufanya vizuri. Yanga inataka kufanya marekebisho kwenye highlights, basi tumeweza kukuletea hayo kwenye game ambayo Yanga wamecheza hii leo. Hizo ndo key moments. Of course kuna vitu vingi, lakini kwa haraka haraka nimekudabulia hivyo vichache. Tutakutana siku nyingine kwenye highlights.